Waswahili tuna msemo mmoja tunapenda sana kuutumia kwamba ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hapa juzi kati kuna tukio lilitokea ambalo kila mtu alistaajabu pale ambapo mzazi mwenzie na Zari the Boss Lady kukiri kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ni wake. Lile lilikuwa ni la Musa, sasa la Firauni limetokea leo ambapo kuna mdada mwingine tena ameibukia kutoka pande za Burundi akidai kwamba amezaa pia na mzazi mwenzie na Zari the Boss Lady, lakini tofauti yake ni kwamba yeye huyu ana mapacha wawili na ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mara ya kwanza aliposti picha ya Zari na kuandika maneno yafuatayo. Anamwambia Zari the Boss Lady, umejitahidi mpaka umefanikiwa kuhaka akaunti yangu ambayo ilikuwa na followers 450,000. Saa ulikuwa unaogopa nisikuumbue. Nataka niweke wazi ukweli wote, wewe ni Mganda na mimi ni Mrundi halisi, kujuana mimi na wewe isiwe tabu. Akaendelea kwa kusema, moja, mimi toka nilipozaa na mumeo au mzazi mwenzio toka mwaka 2013 mpaka leo hajawahi hata kutoa shilingi 100 ya kumnunulia hata mtoto sukari, ila ninamlea mtoto wangu bila kumtegemea mtu yoyote. Mbili, mimi nina miaka 24 ila wewe una miaka 46 na ukikataa nitaposti photocopy ya pasipoti yako ninayo. Tatu, wewe uliniporaga mimi mwanaume wakati ulikuwa unajua ni shemeji yako na mimi nikiwa kama your best friend, ila tamaa zikakufanya unigeuke. Sasa leo niweke ukweli wote kwa maana mimi ninakujua kuliko baba yako mzazi. Naomba watu wote mjue kuwa Zari the Boss Lady hana kitu chochote kile. Ni mwanamke aliyejaa tamaa sana. Akiendaga Uganda anaenda sehemu moja inaitwa Kabaragara, anakodisha magari ya kifahari, alafu wanatengeneza bati lipo kama plate number linaloandikwa jina lake, alafu anapiga nayo photoshoot. Hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba hivi hamjiulizi swali, huyo Zari anavyopendaga sifa za picha kibao, kuna siku ameshaonyeshaga hata cheki ya $100. Mbili, angekuwa ana pesa kwa nini ashindwe kujenga kaburi ya mama yake mzazi? Zari the Boss Lady, ulipoonaga mzazi mwenzio kanitelekeza na mtoto huku Burundi ulichekaga sana. Sasa wai leo unaumia kumuona mzazi mwenzio amezaa na Hamisa Mobetto? Mimi ni mtoto wa Kirundi. Na baada ya posti hiyo aliyomposti Zari the Boss Lady akimtaka kwamba kama anamchamba fulani hivi kwamba wewe ulikuwa best friend wangu alafu baadaye ukanigeuka ukamchukua mwanaume and leo amechukuliwa na Hamisa Mobetto. Sasa kinachokuliza ni nini au unashangaa nini? Kama waliweza kunichukulia mimi mwanaume, unashangaa nini leo akichukuliwa na mtu mwingine? Baada ya posti hiyo akaposti posti nyingine ambayo alijiposti yeye akiwa na watoto wake wawili mapacha ambao anaodai kwamba amezaa na mzazi mwenzie na Zari the Boss Lady, na akamwandikia pale ujumbe kama unavyoona unapita hapo kwenye skrini yako, akimtaka kwamba arudi au aje achukue watoto wake kwa sababu yeye amewalea kwa muda mrefu sana. Sasa hivi wasaidiane majukumu bwana. Unajua, kupitia yale mahojiano ambayo alikuwa anayafanya mzazi mwenzie Zari the Boss Lady pamoja na watangazaji wa kituo cha redio, aliulizwa kwamba ukiachana na mtoto wa Hamisa Mobetto kuna watoto wengine ambao hatuwajui, na akajibu kwamba kama wapo basi waje, inshallah mimi nitawapokea. Kwa hiyo baada ya mtoto wa Hamisa Mobetto wamefuatia watoto hao mapacha, pengine tusubirie kuna watoto wengine watakuja. Mimi naitwa Isri Mohamed @Isri_Global TV, unanicheki Instagram. Kabla sija sign out na kukumbusha, chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Kliki pale na kisha ukliki alama ya kengele ili uweze kujoin katika familia ya Global TV Online. Facebook na Instagram unatupata kwa jina la Global Publishers, Twitter kwa jina la Global Habari, na katika matembezi yako yote usisahau kutembelea katika website yetu ya kijanja kabisa ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Nakutakia wakati mwema.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo.
Global TV Online, ulipo tupo mubashara.